Simulizi za D Cliff Golden Voice. Kama ilivyo tabia ya mume wake, alianza kuvua mkanda wa nguo aliyokuwa ameivaa na kumwamuru Irene aongoze njia kwenda chumbani. Siku hii Irene hakuwa tayari kabisa kutokana na maumivu ambayo alikuwa nayo katika mwili wake. Alibaki analia tu huku akimwomba mume wake amwache, kwani alikuwa amechoka na vile vipigo ambavyo amekuwa akimpiga kila siku na manyanyaso ambayo amekuwa akimfanyia. Kati ya yote ambayo alikuwa akifanyiwa na mume wake Irene, hili ndio lilikuwa likimuumiza zaidi. Kila mara anapochelewa kurudi nyumbani, basi adhabu yake ni kipigo na kuingiliwa bila ridhaa yake. Na kwa kuwa hakuwa tayari yale matukio yaendelee, basi alijishikilia vyema kwenye kabati lililokuwa pale sebuleni, huku akilia kwa sauti ya juu sana, hali iliyomfanya Derek asikie sauti ile. Naam, msikilizaji wangu, hapa ndipo tulipoishia kwenye simulizi yetu ya Majuto Yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Nerisebis Engliberti Msua na msimuliaji wako ni mimi D Cliff Golden Voice, naipatikana kwa nambari ya simu 0712967913. Karibu tuendelee na simulizi yetu. Simulizi za D Cliff Golden Voice. Mara ghafla ilisikika sauti ya kishindo cha mlango. Ilimfanya Felix kuacha alichokuwa akifanya. Kwa sauti ya juu akauliza, "Ni nani huyo anataka kunivunjia mlango wangu?" Alipiga hatua chache tu, na kwa kuwa alikuwa anaenda kulipokuwa kibaraza cha kutokea nje ya nyumba yao, karibu na sebule, alimuona mwanaume mwenye mwili mdogo tu aliyekuwa katika mavazi yanayomfanya aonekane mtu mwenye kazi yake, na kazi yenyewe ilikuwa ni ya hadhi ndogo sana. Kwa sauti iliyojaa shauku, Felix aliuliza, "Ni nani wewe unataka kuvunja mlango wangu na unaingia kwangu kama nani?" Kwa sauti ya upole Derek alisema, "Lo, kumbe ni wewe unayempiga na kutoa vitisho kwa mwanamke wako?" Alisema Derek huku akimpandisha na kumshusha Felix. Pu! Kishindo kilisikika kutokea jikoni, ambapo Felix pamoja na Derek walikimbia kukifuata kishindo hiko, ambapo alikutana damu iliyokuwa inatoka katika mwili wa Irene. Oh, no, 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 jamani. Irene, hapana. Hapana mpenzi wangu. Maneno hayo aliyokuwa akiongea Derek yalimshtua sana Felix, kwa maana hakuwa akimjua yule mtu na hakujua sababu iliyomfanya amuite vile mke wake. Nenda katafute gari, ina maana huoni hali ya Irene, eh? Aliongea Derek huku akipiga magoti kumuinua kichwa Irene ambaye alikuwa amejilaza huku damu zikimtoka sehemu mbalimbali za mwili wake, ambapo alikuwa amejikata na kujichoma na kisu. Derek, unajua jinsi gani ambavyo nakupenda na naomba usisahau nilichokuwa nikikwambia. Hiyo ndio ilikuwa sauti ya mwisho ya Irene akimwambia Derek. Derek alitikisa kichwa huku machozi akimtiririka kwa sauti ya upole na iliyojaa maumivu. Derek alijibu, "Ndiyo, nakumbuka Irene. Nakumbuka sana Irene wangu. Nakumbuka." Derek alijibu huku akimshikilia Irene kwa nguvu. Taratibu Irene alianza kufumba macho yake. Yale maongezi ya mwisho ya Irene yalimshtua sana Felix na kumfanya akae chini na kuanza kutafakari kwa muda kidogo. Sauti ya Derek ilisikika ikisema, "Naona ulichokuwa ukitaka umekipata, eh? Irene ameshaenda. Okay, furahi sasa." Wiki zilikatika na maisha yakaendelea. Siku moja Felix akitokea kazini, kwa mbali aliona gari imepaki nje ya nyumbani kwake. Kwa haraka na shauku ya kutaka kujua, alitembea kwa mwendo wa haraka huku akijiuliza, ni nani huyu nje ya nyumbani kwangu? Baada ya mwendo wa dakika chache hivi, alimwona Derek ndani ya ile gari. Bila kuchelewa, Derek alishusha kioo cha gari yake na kumwomba Felix aingie ndani ya gari yake. Bila kuuliza swali, Felix aliingia na kuanza kumuuliza Derek, "Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea kati yako na mke wangu?" Bila kusita, Derek alimjibu Felix, "Ni mpenzi wangu." Derek aliweka kituo huku akivuta pumzi na kuiachia. Kisha akasema, ni story ndefu kidogo, japo nitakwambia ufupi, na tumaini upo tayari kusikia, si ndio? Ndio maana niko hapa, alijibu Felix huku akijiweka vizuri shati lake kwa kusikiliza alichokuwa anataka kuambiwa na Derek. Derek alianza kumwambia Felix, mimi na Irene ni wapenzi wa muda mrefu sana, ila tulipoanza kufuata taratibu za ndoa ndipo tukatengana kutokana na matatizo ya kifamilia. Basi hivi kapelekea kutokuwa na maelewano kati yangu mimi na wazazi wake. Wazazi wake kwa kuogopa aibu wakaamua mtafutie mwanaume ambaye ndio wewe. Derek aliweka kituo kisha akamwangalia Felix ambaye alikuwa bado ana shauku ya kutaka kujua zaidi. Alafu ikaweje? Aliongea Felix huku akimtazama Derek. Ndio hivyo, mimi nilitaka kumuoa na yule alikuwa yupo tayari kukupenda wewe na kukubali kuniacha mimi, maana hakuna kitu ambacho tungeweza kukibadilisha wakati huo. Felix aliinamisha kichwa chake chini huku machozi yakimtoka. Derek alimwambia Felix, chukua hii. Ile siku aliyofariki Irene nilimkuta njiani na nilimsalimia. Nikiwa ndani ya gari kuna muda aliingiza mkono ila sikujua ni nini anakifanya. Lakini baada ya kulifanyia usafi gari langu niligundua kuwa aliacha flash, na nilipoenda kuichunguza hii flash nilikuta CCTV kamera za nyumba yako nzima zilikuwa zinarekodi matukio yote ya unyanyasaji ambao ulikuwa ukimfanyia Irene. Niliwaza nipeleke polisi kama ushahidi, ikiwezekana uweze kufungwa. Lakini wewe kama mwanaume mwenzangu, roho ya imani tu ikaniingia. Nikaamua kusamehe yote na naomba ichukue hii flash na nakupatia ili uwe na amani tu kwamba mimi na wewe sina kinyongo na wewe. Baada ya kuongea hayo, Derek alimpatia flash Felix na Felix hakuamini macho yake. Naomba ubaki salama ndugu yangu, acha mimi niondoke, Derek alimwambia Felix na kuwasha gari. Kwa sauti ya majonzi na upole, Felix alimwambia Derek, asante ndugu yangu. Kisha alifungua mlango wa gari na kushuka. Derek aliwasha gari yake na kuondoka. Na huu ndio mwisho simulizi hii ya Majuto Yangu. Hii moja kati ya simulizi fupi ambazo tumeweza kuandalia hapa Simulizi Plus. Je, nini kitafuata kwenye simulizi mpya? Nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata simulizi zetu pindi pale tunapokuwekea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Nerisebis Englibert Msua na msimuliaji wako ni mimi D Cliff Golden Voice, nayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 9679 13. Simulizi za D